والمصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Watoto ndio taifa la kesho. Kwa tunataka kujenga viongozi kwanza wenye kuelewa dini yao, lakini pia wenye hofu ya Mungu ambao watakapopata nafasi mbalimbali katika jamii, katika serikali, katika taasisi na sekta binafsi, waweze kufanya kazi kwa weledi, maarifa na hofu ya Mungu. Siku zote tumekuwa tukiwasihi viongozi wa dini wahubiri mahubiri yanayojenga viongozi bora wa taifa la baadaye. Sasa haya ni mahubiri katika vitendo, kwamba vijana wanafundishwa, na kwa sababu msisitizo sio tu kwamba wahifadhi Qur'ani, lakini pia waelewe nini wamehifadhi, na hii kwa hakika itakuwa imewajenga, imewatia hofu ya Mungu, na kwamba watakapopata nafasi yoyote kuanzia hapo shule na huko wanapoendelea watakuwa ni watu wema, na tunatarajia kwamba hata nchi yetu itakuwa ni nchi yenye tija, kwa sababu siku zote wanaposema ni kwamba unatakiwa kumwelimisha mtoto, umpe maadili mema, kwa sababu mtoto ndio baba wa kesho, ndio mama wa kesho.
Qur'ani ni mwongozo, na inshallah watoto wetu wamehifadhi Qur'ani, na hii Qur'ani itakuwa mwongozo wao katika maisha yao, wao na watoto wao na familia zao. So ni muhimu sana sisi Waislamu lazima tuifahamu dini yetu na pia tuifundishe, kama tunaposema sisi tumerithishwa na sisi turithishe. Kwa hivyo sisi lazima tusome Qur'ani, sisi kama ni wazazi, na ni majukumu yetu, lazima tuwafundishe watoto wetu ili dini yetu iendelee mbele na watoto wetu wapate kufundisha watoto wao.
Suleiman Omar, natoka Madrasa Fathul Ilmi au taasisi ya Fathul Ilmi, ndiyo mkuu wa taasisi hiyo. Tunafundisha wanafunzi wa miaka kuanzia miaka 3 hadi miaka 18. Kwa kweli wanafunzi wadogo ambao kwamba wameonesha umahiri, wamehifadhi juzuu 1 hadi juzuu 30 kama mlivyowashuhudia wenyewe. Mashindano yameenda vizuri sana, na kutoka huu ni mwaka wa 5 tunafanya mashindano katika mtaa huu, na siku hadi siku yamekuwa yakiboreka, na mara hii yameboreka zaidi ya miaka yote, na tumeshapokea asante na sifa kuona kwamba kweli mashindano yetu yameboreka kwa njia moja au nyingine. Walioshiriki walikuwa 89, lakini tulipunguza idadi ya makundi wiki iliyopita, na leo wameshiriki wanafunzi wa juzuu 3, juzuu 5, juzuu 15, 20 na juzuu 30. Wito wangu tuwasimamie watoto kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtoto anapoisoma Qur'ani ni tiba kwake, ni kinga kwake, ni takwa kwake, atamjua mtume wake na atamjua muumba wake.
Kuna wanafunzi wengine ambao ni watoto yatima hawana uwezo wa kulipia ada, inabidi tuwakamate sisi kama sisi. Kuna wanafunzi ambao wazazi wao hawana uwezo wa kulipia ada, inabidi tuwakamate, wako kama 60 hivi. Kwa hiyo jukumu letu tunalichukua sisi, ila tuko katika mwendelezo wa kutaka kuendeleza zaidi hii madrasa yetu. Tunaomba tu ushirikiano kutoka katika taasisi mbalimbali na makampuni mbalimbali atunge mkono, kwa sababu wanafunzi wameshakuwa wengi na mahitaji yameshakuwa ni mengi na uwezo wetu ni mdogo.
Lakini majaji watatuambia nani aliongoza. Lakini watoto hawa wameangaliwa na pande mbili, walimu wao na wazazi wao. Kila mmoja ana mchango mkubwa kuhakikisha mtoto huyu anasoma Qur'an, anasoma sekula. Wazazi, nafasi yetu ni kuhakikisha watoto hawa wanapata mahitaji na wanafika kwenye madrasa wanasoma Qur'an na pia wanasoma sekula. Walimu, wajibu wetu ni kuwafundisha, kuhakikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia tunawapa. Umesoma Qur'an umekaa nayo tu, wewe sio bora kwetu. Bora ni yule ambaye ameisoma naye akawafundisha. Halikadhalika na fani zingine. Inawezekana umesoma udaktari lakini hututibii, basi wewe huna faida katika jamii. Kwa maana kile ambacho ulichokisoma ukitoe mchango wako katika jamii, kila mmoja kwa nafasi yake.
Lakini wapongeze wazazi ambao wamethubutu kuleta watoto zao. Lakini sisi tuliobaki wana Tanga na Tandika, hafla hii iwe chachu kwetu, na sisi tukumbuke kuwaleta watoto wetu katika kusoma Qur'an ili tupate wataalamu wenye kuijua Qur'an. Tutapata madaktari, tutapata walimu, tutapata wanasheria ambao wenye kusoma Qur'an.